Na utetezi huu umejengwa katika misingi ya katiba kama nilivyoeleza hapo awali, na Watanzania kwa ujumla wana haki mbalimbali katika utetezi wao, na haki za msingi za binadamu japokuwa ziko kwenye katiba ya zamani ya mwaka 1977, lakini bado zina thamani mpaka sasa na zimeainishwa kuanzia ibara ya 12 mpaka ibara ya 29 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa watu kutoa maoni, haki ya kuishi, haki ya kutobaguliwa, haki ya kulindwa na sheria, ulinzi usiokuwa wa kibaguzi. Sio kwamba kunatunga sheria watu fulani wananeemeka na sheria huku wengine wanaumia na hiyo sheria. Hapana, lazima kuwa kuna ulinzi sawa. Kuheshimu utu wa mtu ni misingi ambayo iko katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini haki zingine kama haki za faragha, uhuru wa kwenda mtu anakotaka, lakini pia nisisitize zaidi katika uhuru wa kutoa maoni watu. Watu wana uhuru wa kutoa maoni, na uzuri katiba yetu ya mwaka 1977 haija, yani katika haki ambazo hazijawekewa, wanasema ile clawback clause au kunyang'anywa katika kile kile kifungu, ni ibara ya 18 ya katiba yetu, yani haina huo unyang'anyi kama upo kwenye ibara zingine. Kwa hiyo niseme tu, nisisitize kwamba watu wana uhuru wa kutoa maoni, wana uhuru wa kukosoa, wana uhuru wa kupongeza, lakini pia wana uhuru kutolazimishwa kupongeza. Kwa sio kwamba lazima kila mtu aweze kupongeza kufanya, hapana. Kama kuna mtu mwingine anapongeza, mwingine anaweza akakosoa. Kwa hiyo niseme tu watu wana haki hiyo, lakini pia lazima watu wajitoe katika utetezi wa namna hiyo, kwa sababu sio kitu ambacho ni chepesi. Kwa hiyo unapofanya utetezi ujue kuna mambo mengi yatakuwa associated na huo utetezi wako. Kwa hiyo kuna swala la familia itakuchukuliaje, ndugu atakuchukuliaje, jamii, kuna kipindi fulani anaweza sikuelewe. Yaani kuna ile tunafanyaga utetezi unaambia, sasa wewe kinakuwasha nini? Yaani Watanzania wote wanaona hili jambo, wewe sasa kinachokuuma nini? Kwa hiyo hilo jambo lazima lipo, lakini ndio maana nasema hivi, hata katika utetezi wote kwa ujumla haiwezi kutokea watu wote wakafanya utetezi kwa pamoja kwa pamoja. Kwa hiyo wenzetu akina Jenerali katika kipindi chao walipigana, walifanya ile linalowezekana. Wakina Profesa Shivji, sio akina Profesa Maina walifanya utetezi kwa kipindi chao, lakini sasa ndo zamu ya vijana sasa kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo vijana lazima wasikae nyuma, lazima wasimame mbele, lakini lazima wajitolee kufanya utetezi. Kwa hiyo lazima watu wajitolee kufanya utetezi. Na nisisitize tu kwamba utetezi sio lazima uwe wakili. Unajua kuna watu wanafikiri labda utetezi lazima uwe wakili. Hapana, watetezi wapo wengi sana. Wakina kaka Masudi hapa ni watetezi. Ni watetezi wakubwa tu. Sio kwa hiyo sio lazima uwe wakili. Kuna watu ambao wanafanya utetezi lakini haki za wanafunzi, wanafanya utetezi kwenye hata walimu. Lakini watu wasifikiri kwamba kufanya utetezi lazima uwe mtu maarufu ndio ufanye utetezi. Hapana. Ndio maana nilisema kuna watetezi wengi sana wa haki za binadamu, sema tu kwa sababu hawajulikani na tuone wanachofanya, lakini wana thamani kubwa sana katika kulijenga hili taifa. Kwa hiyo sio lazima mtetezi wa haki za binadamu uwe ni mtu ambaye kwenye Twitter sijui una followers wengi au sijui unajulikana sana au lazima uwe una nafasi serikalini. Hapana. Kwa kile kidogo ambacho uko nacho katika eneo lako lazima uonyeshe utofauti, na tutakujua tu, tutakutambua. Kwa itafika muda tutakutambua na tutajua kwamba kuna mtu fulani anafanya utetezi. Kwa hiyo sio lazima uwe mjini ili ufanye utetezi, sio lazima uwe na elimu ili ufanye utetezi, sio lazima uwe maarufu ili ufanye utetezi. Kwa hiyo mimi nafikiri niishie kwa hapa tu.